Mwigizaji RammyGalis wiki hii alikuwa anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, kumbukumbu ambayo unaweza kusema kidogo imeingia dosari kutokana na mapovu ambayo anayachezea mtandaoni. Baada ya nguo hiyo ambayo unamuona kaivaa hapo juu, ni kama sijui ni kama gauni fulani ama ni kitu gani ambacho kimeshonwa hapo. Ukimtazama amevaa juu na ameshare picha kadhaa of course kwenye akaunti yake ya Instagram zikiwa zinamuonesha na vazi kama hili. Inaitwaje?
So blouse shangu.
Blouse.
Ni blouse ile mzee.
Sifahamu, labda wataalamu wa mavazi mtatusaidia. Yaani kwa aina hii ya mavazi mimi hapa kweli sifahamu ni aina gani ya vazi hili ambalo amelivaa, lakini wengi wameona kama ni vazi ambalo pengine alipaswa kuvaa mwanamke, ingawa kwenye ulimwengu wa fashion ni kawaida sana vitu kama hivi kutokea, au sio?
Wanavaga.
Watu wamekuwa wanapenda sana kuvaa vitu vya utofauti. Sasa kilichomkuta RammyGalis baada ya kuweka hizo picha kadhaa, kwanza aliweka picha ya kwanza alafu akaandika tuongelee kipi, siku yangu ya kuzaliwa au tuongelee ubunifu wa fundi aliyoutumia kunivalisha, hashtag designed and styled by, akamtagi huyo designer wake hapo. Picha ya pili akaja kuweka alafu akaandika designer versus handsome. Unaona, so anajikubali kwamba yeye ni handsome, na anachokimaanisha hapa ni kwamba designer amekutana na handsome ndo wakatoa kitu hiki ambacho tunakiona hapa, sio haya mavazi ambayo tunayaona. So ni povu zito sana limekuwa linatembea kwenye comments hapa, watu wengi wakimshambulia. Of course unaelewa tena maisha ya mtandaoni ni mambo ya kawaida sana, especially pale ambapo vitu controversial kama hivi vinakuwa vinatokea. Wewe umwandikia, yani wewe jamaa, sasa ndo mambo gani kama unaenda kwenye kipaimara? Mwingine ameandika ungeona ulivyokaa kama sema, maneno mengine ni mazito kidogo. Mwingine ameandika acha kujisifia, subiri tukusifie. Mwingine ameandika kabla ya mwaka hujaisha tutaona mengi sana. Sasa tumehamia kuvaa nguo za wanawake, kweli dunia imeisha. Mwingine ameandika oh, mambo gani tena haya ya kuvaa mashela mtoto wa kiume. Anyway, so unaona kabisa hili ni povu ambalo wanapokea RammyGalis, and of course comments hizi ni ngumu sana kusoma kwa sababu nyingi ni ngumu kumeza, wanaita ni nzito kidogo, sio sahihi sana kuzizungumza ama kuziweka wazi hapa.
Kiukweli kwa kawaida ni ngumu sana kumuona mtoto wa kiume mtaani au hata mjini kavaa nguo kama hiyo. Labda kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, akaamua tu kuvaa kwa ajili ya kupigia picha. Unaona? Lakini kwa mazingira ya kawaida ni ngumu sana kumkuta mtoto wa kiume amevaa nguo hiyo. Lakini sijajua, labda mwenyewe ameona ni nguo nzuri sana kwenye siku hiyo akaamua kuvaa, na unaona, na alitegemea pia lazima mapovu yatakuja ya watu wengi baada ya kuona amevaa hiyo nguo. Hiyo ni mara nyingi nguo hizo wanavaa wale wamama wale, kwenye wamama wa Nigeria wale. Unajua kuona? Wale mama wale wa Nigeria, nguo kama hizo wanavaa sana hizo. Mimi kiukweli hii nguo nivalishi. Yani kiukweli yani hata kama ni kwa ajili ya labda ya photoshoot siwezi vaa. Labda hiyo ni shughuli maalum, labda bwana wewe utavaa uhusika labda wa mama au mdada kwenye filamu ndio uvae kwa sababu tu ya kazi, lakini tu hivi hivi ninataka moyo. Lakini sio mara ya kwanza kuona mastaa wakivaa vitu kama hivi. Young Dee shavaa gauni kama wanakumbuka. Lakini sasa ila hii mwanangu hii design na ubunifu ni ubunifu tu.
Anyway, tuachie wana Essence watuambie hapa mnaonaje huu ubunifu ambao designer ameufanya kumvalisha RammyGalis. Share kwenye sehemu ya comments alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.